Wasanii wa Singeli mko wachache na unakuta kwamba mmetaka kuibadilisha ile dhamana ya kwamba Singeli ni mziki wa culture kama unavyosema, ni mziki wa kiasili, kwamba lazima muvae kiasili asili, lakini nyinyi mmekuja na kubadilisha kwamba mnavaa sasa hivi fashion wise, yani mitupiamo wanasema, mnakula swaga na mna shoot video mkiwa mnakula swaga. Hii ina hamu yenu kwamba itabadilisha maana ya Singeli kadri siku zinavyoenda?
Sasa hivi tunasema 3D culture. Umeona bwana? Ya, ndo tunakwenda hivyo, umeona bwana. Kwa hiyo ni vizazi vipi ambavyo haviwezi kusahau asili yake moja kwa moja. Umeona bwana, tunajua sasa hivi fashion zipo, umeona bwana, watu wanachanganya culture na vitu ambavyo vinakuja sasa hivi. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu ni kuangalia unajiweka katika mpango gani. Kama mimi ukiniangalia na wakati kuna nguo zangu ambazo naweza kuvaa ni za kacha, lakini kuna muda naweza nikamwambia designer wangu au sio, nguo yangu ya kawaida itengeneze, lakini lazima irudi tena kwenye asilia ya kacha vile vile. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe ni hivyo, hata ukiangalia rasta zangu au sio bwana, ni mtu ambaye wa tofauti, yani nina kacha yangu mwenyewe ambayo nipo nayo, lakini ni Mtanzania, na ndio maana umeona hata nyimbo zangu baadhi nashirikiana na wazee ambao mwanzo walifanya vizuri kwenye industry ya mziki, na mimi ili kuwarudisha tena au na mimi kujiweka kwenye ule usawa ambao nautaka wa kacha na wale wazungu na mataifa mengine waone kabisa huyu anafanya mziki wa Kitanzania ni kacha, lazima nifanye nao wao ili waone ile nyuma huko alishafanya na watu fulani, watu fulani hivi na vile, na wakifuatilia zile wale watu wanakuwa wanaona matamasha ambao waliofanya. Umeona bwana, mengi ya Kiafrika ya kikacha. Kwa hiyo na mimi hivyo ndio maana unaniona mimi sio kama natoka, sio kama sitoki, yani umeona unaniona nipo pale pale, yani nipo katikati, yani umeona, ndio maana unanikuta hata nikikaa hapa nikivaa matimbarendi manini unanikuta yani vile vile, yani huyu ni kacha. Umeona.